Wamepata hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 3 kutokana na uharibifu wa mali wakati wa maandamano ya wiki iliyopita. Wafanyabiashara hao chini ya muungano wa Nairobi Youth Business Community wamesema huenda wakazi wengi wa Nairobi wakapoteza nafasi za kazi kutokana na uharibifu uliofanyika wiki jana wakati wa maandamano. Vilevile wamesema watashirikiana na serikali kuwafichua wahalifu waliochoma na kuiba mali yao na ambao walinaswa kwenye kamera za CCTV. Rais William Ruto hapo jana katika kikao na wanahabari alisema wafanyabiashara katika jiji la Nairobi walishuhudia hasara ya shilingi bilioni 2.4.
Whereas the president said property worth 2.4 billion was looted or destroyed, we wish to correct the figure upwards to 3 billion. There are so many businesses which were affected. We have images and CCTVs of the goons who took part, who took advantage of the protest, and we are ready to share with the security agencies. We also appeal to the politicians to calm down the temperatures in the country for the sake of peace and progress.
Tunashukuru vile president alifanya kwamba ameita ma Gen Zs, ameita mavijana to discuss with them and personally sisi kama wanabiashara tulipita a lot of losses. Personally I've lost, I can't even explain myself a lot because of the pain and the loss I've incurred from the last week protest. So personally we need government to see how they can compensate the youth and the business people who have lost a lot from the last week destruction.
Tungeomba vijana wafanye demonstration yao, waandamane vile wanataka kuandamana, lakini wasiguse biashara ya mtu. Tunajua vile wanasikia, pia sisi kama wazazi tuna feel zile shida ambazo wanapitia, kwa sababu hawa ni vijana ambao wanataka sasa kujitegemea, lakini sasa inaonekana imefika mahali ni kama hakuna, wamesoma na kazi hakuna. Sasa tulikuwa tunaomba yeye President Ruto ajaribu, hawa vijana sio maadui, ni kama watoto wake.
Mtazamaji, kufuatia maandamano ambayo